Gavana wa Laikipia Joshua Irungu ametangaza kuundwa kwa bodi sita za usimamizi wa hospitali ili kusimamia na kudhibiti asasi za afya katika eneo hilo. Bodi hizo zitakuwa na jukumu la kukuza maendeleo ya hospitali, kuidhinisha mipango na programu za serikali ya kaunti na kutoa usimamizi na kuboresha huduma za afya katika kaunti hiyo. Aisha Saif anaripoti.
Gavana Joshua Irungu alipokuwa akizindua bodi ya usimamizi katika makazi yake eneo la Nanyuki, ameahidi msaada wa serikali ili kuhakikisha kuwa wanachama wapya wa bodi hizo watakuwa na mazingira mazuri ya kuboresha huduma za afya katika kaunti ya Laikipia.
We have been running the hospitals without the well-established boards. And any other time that we have been running with the boards, are boards that we are not out of this level. What we are expecting as a county is we are expecting that a number of things that have been and a number of services that have been stored for long that have not been actualized, now we are going to actualize.
Gavana Irungu pia amesema kuwa watahakikisha kuwa wanapata kibali cha hospitali ya Nanyuki, kwani walipigania kupata kibali hicho ikiwa mojawapo ya hospitali zinazohitaji marekebisho katika kaunti.
We are struggling. The fact that you are willing to do that. The rest about mobilizing funds, we can look for funds. I know there's many people and partners. There will be people we can bring in to partner with us.
Mwenyekiti wa bodi ya hospitali ya Nanyuki Evan Njenga kwa upande wake amesema kuwa Kenya bado inapambana na kudhibiti bajeti ya matumizi katika kila hospitali huku ikizingatia nia yake ya kuzisimamia.
Accreditation of our Nanyuki Teaching and Referral Hospital, which we have struggled for many years to be aggregated to a teaching and referral hospital. Now it is going to be done.
Zaidi ya hayo, Irungu amehakikisha kwamba huduma za matibabu ya bure zitafikia kila mkazi wa Laikipia na kuwa serikali inatazamia kuongeza vituo zaidi vya uokoaji kutokana na mvua za El Nino.
We are on the trajectory of ensuring that the outreach in terms of free medical services are given to our people, even in the most remote areas. These are some of the things that we are doing. Nyahururu, which used not to have even a renal unit, today we have a renal unit with a bed capacity of 10, and we are even looking forward even to go beyond the major towns, going to the rural areas and even establishing a renal unit in Dideka.
Serikali imetoa hakikisho la kuandaa mipango ya mikakati katika kila hospitali ambayo itatengeneza ramani ya jinsi ya kuboresha hospitali hizo. Aisha Saif, Runinga ya KU.